Tulikuwa na ugeni kutoka jimbo la Hebei, Jamhuri ya Watu wa China, ambao tuliwaalika sisi mkoa wa Pwani kupitia kampuni ya CPL ambayo imewekeza pia katika mkoa wa Pwani, wana kiwanda cha kusaga nafaka.
Sasa hapo napataje picha? Sio.
Kwa hiyo tukawaalika ili wafike katika mkoa wetu wa Pwani, kwanza washiriki pia kwenye maonyesho yetu, yes, lakini pia waone namna ambavyo wanaweza pia wakawekeza baada ya mwongozo wa wawekezaji wa mkoa wetu wa Pwani kuwa umeshazinduliwa. Sasa ujumbe kutoka jimbo la Hebei ukiongozwa na viongozi wawili wa jimbo la Hebei, kwa maana viongozi wa serikali, lakini pia na wajumbe watatu kutoka Chamber of Commerce ya Hebei. Sasa Hebei province, baada ya mazungumzo kwanza ni jimbo ambalo limeendelea sana, lina viwanda vingi sana. Kwa mfano wao katika viwanda vya simenti wameanza kuzalisha simenti tangu mwaka 1889. Kwa maana hiyo teknolojia ya viwanda vya simenti wao, kwenye maelezo yao kwamba Hebei province inaongoza duniani pia kwa chuma, kwa kuzalisha chuma. Wamesema 1 ya 9 ya chuma chote duniani inazalishwa kwenye jimbo la Hebei, 1 ya 9 ya vyuma vyote. Lakini pia wanasema ili chuma chao kilinganishwe na nchi nyingine, anasema unaweza ukachanganya nchi ya Japani na Marekani ndio unawafikia jimbo la Hebei. Pia Hebei ni maarufu kwa uzalishaji wa vioo duniani, kwa sababu 1 ya 6 ya vioo vyote China vinazalishwa kwenye jimbo la Hebei. Na kulingana na maelezo yao, Hebei wamewekeza zaidi ya nchi 90 duniani, na katika Afrika wamewekeza katika nchi 27.